Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, tukiwa bado tunaendelea katika darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua, na leo tunakwenda kuangalia faida na siri iliyojificha katika Suratul Fatiha, na leo tupo katika sehemu ya tano, siri iliyojificha katika Suratul Fatiha, na leo tunakwenda kuangalia katika sehemu ya tano. Ndugu yangu Muislamu, leo nataka nikupe faida tatu tu katika hii sehemu ya tano. Jambo la kwanza, kama unahisi umefanyiwa kijicho au umefanyiwa husda, ama ukahisi kwamba una nuksi, una mikosi, imefikia hatua hupendwi, huitwi, watu wanakuongelea vibaya, mambo yako yanaharibika, kila jambo ambalo kwamba wewe walianzisha mara nyingi huwa halifikii mwisho, basi wallahi ladhimu Muislamu, kuna hatua za kuchukua, na miongoni mwa hatua hizo basi ni kuisoma Suratul Fatiha kwa utaratibu nitakayokuelekeza hapa muda si mrefu biidhnillahi taala. Na wallahi kama utafatisha utaratibu huu, basi utakwenda kuyaondosha yale manuksi na mazonge yote ambayo kwamba uko nayo. Utaratibu wake unafanyaje? Utaratibu wake unachukua beseni la maji ama unachukua bakuli la maji ama unachukua jagi la maji, alafu utaanza kusomea Suratul Fatiha kwa maana alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ukifika hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hapa utanyamaza kama sekunde 2. Baada ya hapo, zile aya zinazofuata pale chini zisome kwa pamoja bila kupumzika. Kwa mfano, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Utafanya hivyo mpaka pale iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, manake wewe tunakuabudu na wewe ndiye tunayekuomba msaada ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Unasoma hivi mara ngapi? Mara saba. Ukifika mara saba unakuja kusoma dua hii au dhikri hii, unasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii unaisoma mara ngapi? Mara saba. Ukimaliza mara saba unasoma tena Suratul Fatiha kwa utaratibu nilokuelekeza. Wakati huo umeshika beseni lako la maji au umeshika jagi lako la maji na mikono yako na mdomo wako umeelekea pale pale katika yale maji, unasoma hali yako na yale maji yale. Unafanya hivyo mara saba kila siku kwa muda wa siku 7. Na kazi hii watakiwa uifanye asubuhi mapema sana kabla kuchomoza jua la alfajiri. Unasomea, baada ya kusomea yale maji unayatia katika maji mengi, alafu unakwenda yale maji unakoga. Unasomea, unakwenda yale maji unakoga. Wallahi ladhim, kama ulikuwa una majini katika mwili wako, kama ulikuwa una michawi katika mwili wako, kama ulikuwa umefanyiwa hasadi, kama ulikuwa umefanyiwa kijicho, ama kuna watu wanakuchezea katika mwili wako au wamepigwa chali tochi za kichawi zile, wallahi ukifanya hivyo zinaondoka mara moja, zinaondoka mara moja. Na hii ni mujarabu ndugu yangu, asije mtu akabahatisha. Ukienda kufanya fanya, jua kwamba jambo hili na kwa kweli. Narudia tena maelekezo.
Nisikilize kwa makini maelekezo hayo. Niazime fikira zako, masikio yako, nisikize kwa makini sana. Nimesema unachukua maji aidha kwenye jagi, aidha kwenye sufuria, aidha kwenye bakuli, lakini yawe mengi kidogo na yawe masafi. Baada ya hapo, ukishachukua kwa masafi, ndio unakwenda kufanya utaratibu ufuatao. Naomba nisikize kwa makini sana ndugu yangu, naomba nisikilize kwa makini sana sana. Jambo la kwanza, unayasomea hiyo Suratul Fatiha kwa maana alhamdu. Ukifika pale kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, utapumzika kama sekunde mbili tatu, alafu baada hapo zile aya zinazofuata isome kwa mpigo. Nikatoa mfano, utasoma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Unarudia tena Suratul Fatiha mpaka mara saba. Ukifika mara saba unasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Unasoma hivyo mara ngapi? Mara saba. Unayasomea yale maji. Baada ya hapo yale maji unachukua, unakwenda kuyakoga. Kila siku utakuwa unasomea hivyo kwa muda wa siku saba. Wallahi ndugu yangu Muislamu, au hata wewe ambaye sio kwa Muislamu, kama una hali kama hiyo, kama una mazingira kama hayo, nenda kafanya utaratibu huo na kuelekeza. Na kama hauwezi kusoma hizo sura, basi mtafute maalim, mtafute shekhe akuandikie kwa wino wa zafarani, akuandikie kwa wino wa zafarani, kwa maana atengeneze zile karatasi nyeupe zile ziwe saba, kila moja aiandike peke yake, kila moja aiandike peke yake. Alafu kazi yako itakuwa ni moja tu, kwamba kila siku achukua karatasi moja unatia katika maji yale, alafu unakwenda unaiogea. Wallahi unakwenda kuondosha kila aina ya nuksi, unakwenda kuondosha mazonge yote katika mwili wako, yale yote yaliokuwa mazito, yaliokuwa magumu yataondoka biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Wallahi ladhim. Na hii niseme kwa wale ndugu zangu ambao mpo kwenye grupu letu la dua kwa wale ndugu zangu ambao mpo kwenye grupu letu la dua la WhatsApp, hii nitakuandikieni afu nitakurushieni hapo. Yule atakayependa kuichukua ichukue hapo, aende akaitoa akaiprinti, anaweza akaitumia. Na hii popote ulipo, hata nyinyi ambao mnaishi nje ya nchi, mnaweza mkachukua hiyo mkaenda mkaiprinti, alafu ukazitoa hizo kopi saba, kila siku kawa unakoga moja, sio mbaya katika hilo. Kwa hiyo mliopo katika grupu la dua, basi jioni ya leo biidhnillahi taala tutaitoa hiyo. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika zile siri zilizomo katika hii Suratu Al-Fatiha. Hiyo ni siri ya kwanza kabisa. Twende katika siri ya pili sasa. Katika siri ya pili sasa, huenda uko mbali na mwenza wako, aidha mume wako, aidha mke wako, aidha mtoto wako, aidha jamaa yako, na wewe unapenda arejee katika nyumba yako, arejee pale ambapo wewe unapoishi. Basi vile vile unaweza ukatumia hii Suratu Al-Fatiha, lakini usomaji wake unakuwa tofauti. Sasa usomaji wake unakuwa tofauti. Utakachofanya wewe unasoma hii bismillahir rahmanir rahim kwa nia ya yule unayemkusudia, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka pale wala dallin. Ukifika wala dallin unasoma aya ifuatayo: ya ayyatuha nafsul mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Alafu nasoma salamun qawla min rabbir rahim, salamun qawla min rabbir rahim, salamun qawla min rabbir rahim, salamun qawla min rabbir rahim. Hii salamun qawla min rabbir rahim mara saba, na hii ya ayatu nafsul mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardhiya, nayo unaisoma mara saba. Baada hapo unarejea tena kuisoma Suratu Al-Fatiha. Wewe utafanya kazi hii kwa muda wa siku saba, lakini muda wake unafanya kwenye saa 8 ama saa 9 ama saa 10 ya usiku. Unaamka, unachukua udhu wako, alafu unasoma kwa nia. Wallahi ladhim, yule unayemkusudia atarejea biidhnillahi taala. Lakini watakiwa uache kazi ufanye kazi, uache kazi ufanye kazi. Ukifanya hivyo biidhnillahi taala atarejea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, yule ambaye wewe unayekusudia arejee. Hiyo ni siri ya pili katika zile siri ambazo leo nataka nikupe katika Suratul Fatiha. Kabla sijaendelea siri ya nne, niombe na leo Muislamu vile vile tupate watu 10. Jana alhamdulillah, siku ya Ijumaa tulipata watu 8.
Naomba leo tupate watu 10 kwa ajili ya kuchangia kamera. Bado sadaka yetu ili ifikie kile kiwango cha kununua kamera imesalia 670,000, 670,000 ili kupata ile pesa ya kwenda kununulia ile kamera unayohitaji. Kamera ambayo unayohitaji inauzwa 1,800,000, 1,800,000. Niombe leo kila mpenda kheri, kama tulivyofanya siku jana kwamba kila aliyetoa tulifanya dua katika muda wa asiri na wengine tulifanya dua katika muda wa saa 4 usiku. Niombe na leo biidhnillahi taala, kila yule ambaye atakayechangia sadaka yake asisahau kulitumia majina yake kamili, na awenda akanambia na shida yake, jambo lake ambalo kwamba yeye anahitaji tufanye dua, tutafanya biidhnillahi taala. Unapotuma basi nitumie na majina yako kamili, bwana mwingine atuma kwa majina ya wakala. Tunahitaji kamera kwa ajili ya chaneli yetu hii, ndugu zangu. Chaneli yetu ishakuwa kubwa sasa hivi, tunashindwa muda mwingine hata kurekodi darasa za mashehe mbalimbali kutokana na ubora wake na quality yake imekuwa bado haijaa vizuri. Kadhalika tunarekodi hutuba za Ijumaa hivi sasa, lakini sauti zake mnaziona jinsi gani tunavyozitoa katika chaneli yetu hii. Kwa hiyo tunahitaji kitu kama hicho tukipate kwa ajili ya kufanyia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotoa kuchangia kamera, basi na wewe unasaidia katika harakati za dini, unasaidia watu kupata mafundisho, unasaidia watu kupata faida kubwa katika kupitia katika chaneli yetu hii. Una uwezo wa kutoa shilingi 20,000 toa, 30 toa, laki toa. Lakini leo naomba angalau tupate watu 10 ambaye kila mmoja atachangia shilingi 10,000, kila mmoja shilingi 10,000. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu atawalipa katika. Na namba zetu za simu hizo hapo kwenye mkanda. Ya kwanza ni Airtel 0788 90 51 51, 0788 90 51 51, na hii ya pili huku ni Tigo Yas 0773 11 00 01, 0773 11 00 01. Na ukitoa ukichangia, basi jina utaona inakuja hapo Ali Athmani, kipindi ambacho wewe unatuma. Twende katika faida ya tatu ya Suratu Al-Fatiha. Faida ya tatu, unaweza ukamfanyia mgonjwa au kumsomea mgonjwa, na hii waliwahi kuyafanya masahaba wa Mtume. Walimfanyia mgonjwa, walikwenda katika mji mmoja. Ule mji kidogo watu wake walikuwa si watu waungwana sana, jamaa wale wakahitaji msaada pale wakanyimwa. Lakini bahati mbaya kuna kiongozi wa mji huo akawa ameumwa na mge, hali yake ikawa ni mbaya sana, akawa anaugua anaumwa. Wametafuta dawa wenyewe wameshindwa, wakawafuata wale majamaa masahaba, wakawaeleza, je, kuna mtu gani ndani yenu anaweza anajua tiba ya kitu hiki? Wale masahaba sasa tutafanya tiba lakini kwa gharama. Kweli wakawasomea, wakamsomea yule bwana mgonjwa ule suratu Al-Fatiha. Baada ya kumsomea mara 7 yule bwana akapona, na wakatoa wale mbuzi wakachukua wale na wakaenda kumpa habari mpaka Mtume, na Mtume akachukua ile sehemu ya ile mbuzi kuonyesha wazi kwamba ile ruqya walioifanya Mtume Muhammad kaikubali. Kwa hiyo Suratul Fatiha unaweza ukamsomea mgonjwa wako, unaweza ukachukua maji ukayasomea mara 41 yale maji. Baada ya kuyasomea mara 41 na ukasoma ndani yake na Ayatul Kursiyu, kisha baada hapo mpe yule mgonjwa anayeugua maradhi aina yoyote yale awe anakunywa biidhnillahi taala. Na wallahi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ikiwa Suratul Fatiha iliweza kumponyesha mtu ambaye akapigwa sumu na nge, vipi simponyeshe mtu mwenye maradhi ya kawaida, maradhi ambayo kwamba wewe unajua haya yameshindikana, nenda akamfanyie. Kwa hivyo atakwenda atapona biidhnillahi taala. Lakini hii Suratul Fatiha inaweza Suratul Fatiha inamsaidia mtu mwenye mazonge ya kimaisha, mambo yake mazito, riziki zake zimekuwa ngumu, kila kitu kimefunga, basi anaweza akatumia Suratul Fatiha akawa anaisoma mara 7. Lakini kabla mara 7 kwanza akaanza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 19, kisha baada hapo akaisoma Suratul Fatiha mara 7. Akifika nyumbani anasoma mara 7, na anapotoka nyumbani kwake kwenda katika mihangaiko yake anasoma mara 7. Akirudi nyumbani anasoma mara 7, na akitoka anasoma mara 7. Mwenyezi Mungu atafungua vifungo vyote vile ambavyo kwamba kama umefungwa na watu wachawi ya masihiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kufungua na atakwenda kufanya wepesi katika swala zima la riziki kama utadumu na kuisoma hiyo Suratu Al-Fatiha. Inshallah, kwa leo tuishi hapa, tukutane kipindi kijacho katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Niwaombe wale ambao wapenda kheri inshallah kuweza kuchangia kamera ili tuweze kupata na kuendesha katika shughuli zetu hizi, na inshallah usiache kulike video zetu, usiache kusubscribe ili tuone wangapi wanapenda na kufuatilia mada zetu biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane kipindi kijacho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.